Wapenzi watazamaji, kuna video moja hivi nilitengeneza ya kijana mmoja ambaye ametoka Geita hadi Dar es Salaam kumfata Happy Voice. Sasa yule kijana ambaye nilikuwa namuongelea leo nimekutana naye. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naomba nikamhoji huyo kijana amefata nini kwa Happy Voice, ila yeye kwa maelezo yake amesema kwamba anampenda Happy Voice, lakini ngoja tumuhoji vizuri huyo kijana amefata nini kwa mwanadada Happy Voice. Kijana mwenyewe ndo huyu hapa, ametoka Geita hadi Dar es Salaam kwa kumfata Happy Voice. Kijana, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Niko poa kabisa. Kwanza jina lako Watanzania wajue wewe ni nani?
Mi naitwa Laja, ni ndio.
Laja.
Nimetokea Geita, nimekuja hapa Dar, nimemfuata Happy Voice. Kwa hiyo kaka, kama wewe mwenyewe ni kama unamjua alipo, mi naomba unisaidie, unipeleke pale alipo.
Yes. Kama mnavyosikia maongezi yake ya kwamba anasema ametoka Geita hadi Dar es Salaam kwa sababu ya Happy Voice. Kitu gani ambacho kimesababisha utoke Geita mpaka Dar es Salaam kumfata Happy Voice?
Mimi hakuna kitu chengine, mimi nampenda sana Happy Voice.
Mama, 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 mama. Unampenda Happy Voice?
Mimi nampenda, ndo hicho kimenitoa Geita, nimekuja hapa mjini kwa ajili yake. Nampenda sana, hakuna kitu ambacho nimekuja labda kitu tofauti na hicho. Mimi ni upendo wangu kwamba nampenda sana.
Yaani ni upendo tu. Sasa Happy Voice unampenda vipi, kimapenzi au kiurafiki tu?
Mimi nampenda kimapenzi na ikiwezekana nimuoe wangu.
Yaani kijana ametoka Geita hadi Dar es Salaam kwa sababu ya Happy Voice, na anasema hivi Happy Voice anampenda, na sio kumpenda tu, anataka amuoe Happy Voice awe mke wake. Kijana kweli au unatafuta kiki?
Kweli mimi sitafuti kiki, ni kweli, sio kiki bro, ni kweli unachokiongea hichi ni sahihi. Mimi nampenda kimapenzi, awe mke wangu, sio kiki.
Sasa kwa mfano, sawa, unampenda Happy Voice. Sasa kwa mfano Happy Voice akakukataa na umetoka Geita hadi Dar es Salaam, alafu umefika hapa umekutana na Happy Voice alafu amekukataa, je, utachukua maamuzi gani?
Ndio. Kikweli mimi nitajiua, nitajiua kwa sababu upendo wangu
We zombie, I will do it.
kwake umezidi mpaka sasa hivi. Wewe mwenyewe bro unaniona sina amani, mwili wangu hauna amani kikweli, sina nguvu yoyote. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi. Mimi akinikataa basi najiua, hakuna kitu chengine, maana huyo mimi nimeona ndo maisha yangu, kwa sababu sasa hivi sina amani kabisa. Kwa hiyo kifupi ni hivyo tu.
Kijana kweli umependa. Kwa hiyo Happy Voice ukikutana naye halafu akakukataa, hajaridhika na wewe, utajiua.
Mimi nitajiua bro, na ni serious. Siku bro ukisikia kwamba yule kijana hatumuoni tena, basi jua mimi nitakuwa nimejiua kwa ajili yake, atakuwa labda amenikataa.
Yes.
Ni hicho bro.
Sasa jamani, wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia kijana wetu hapa anasema kwamba akikutana na Happy Voice alafu Happy Voice akamkataa, basi kijana atajiua. Sasa mpenzi mtazamaji, kama unamjua Happy Voice, eti kwa mtu ambaye utampa zawadi gani mtu ambaye atasababisha ukutane na Happy Voice?
Mimi nitampatia kiasi cha shilingi milioni 1.
Zawadi gani? Milioni 1 kesh.
Nitampa keshi.
Hiyo milioni 1 mimi naitaka. Namtafuta Happy Voice kwa hali na mali popote alipo. Happy Voice, hii video nitakutagi popote ulipo. Sitaki uninyime vocha yangu Happy Voice. Nitakutafuta Happy Voice nikukutanishe na huyu mwamba. Amesema amekupenda na sio kukupenda tu, anataka akuoe. Na akishakutana na wewe atakuchukua akupeleke Geita. Utampa mamali gani huko Geita? Mang'ombe?
Mimi nitampa mashamba, nitampa ng'ombe. Bro, moyo wangu unauma sana.
Yes.
Unauma sana moyo wangu bro, nampenda sana Happy Voice.
Happy Voice hii video atakutana nayo. Kwa hiyo ongea na Happy Voice pale anakutazama, ongea naye. Mapenzi haya jamani.
Happy Voice, Happy Voice, kama unanisikiliza, unaniona sasa hivi, naomba uangalie hii clip. Mimi nakupenda sana. Nimetoka Geita, nimekuja hapa mjini kwa ajili yako. Naomba upokee ombi langu. Mimi nakupenda sana, naomba unisikilize. Kwa mtu yeyote ambaye anakujua ulipo, naomba nisaidie jamani. Naomba sana tafadhali, nisaidieni jamani. Nampenda sana Happy Voice.
Jamani, kijana kapiga hadi na magoti. We Happy Voice, mganga wako mbona fundi sana? Kijana kapiga mpaka magoti, analia hapa jamani. Anasema anampenda Happy Voice. My brother, kweli au unatafuta kiki wewe?
Mimi nampenda Happy Voice.
Jamani, Nampenda sana.
Kweli unampenda Happy Voice? Jamani, namuona kijana hapa kweli.
Na wala sio kiki.
Sio kike.
Sio kiki, mimi nimemfuata na nampenda sana. Naombeni mnisaidie jamani.
Kijana, usije ukawa pengine unatafuta kutembelea nyota ya Happy Voice wewe.
Hapana. Hapana, mimi sitafuti kiki.
Jamani wa Tanzania, huyu kijana anaitwa Laja Boy, ametokea Geita hadi Dar es Salaam. Anasema sio masiala, anampenda Happy Voice kimapenzi. Ametoka Geita hadi Dar, anamtafuta Happy Voice. Kwa mtu ambaye ataweza kumtafutia Happy Voice akutane naye, basi atampa kiasi cha shilingi milioni 1. Wa Tanzania, mapenzi atakuja kuwaua vijana jamani. Pole sana my brother.
Sana.
Lakini mimi na imani hii video Happy Voice ataiona na itamfikia. Kwa hiyo unasema kwamba Happy Voice akikukataa utafanyaje?
Mimi nitajiua.
Basi. Jamani wa Tanzania, kijana bado tunampenda, asije akajiua. Tufanye mpango wa kukutana na Happy Voice. Happy Voice popote ulipo, kijana nakupenda huyu. Ukimkataa anajiua.